Hodi, nimeingia hapa nyumbani kwa mlezi wa Msuka Emmanuel Msuka, nami ni David Matias wa Shalom Youth and Child Creativity, na kukaribisha wewe mtazamaji wetu wa chaneli yetu pendwa uweze kupata mawili matatu kutoka kwa walezi wa Msuka pamoja na yeye mwenyewe Msuka. Utapata historia fupi kutoka kwake, na amini unaweza ukajifundisha mambo mengi. Usipange kutoka, endelea kuwa pamoja na sisi. Karibu sana na Mungu akubariki. Naam, mtazamaji wa Shalom Youth and Child Creativity, leo tuko hapa kwa mlezi wa Msuka Emmanuel, na atajitambulisha kwamba yeye ni nani na ameweza kuwa naye kwa muda gani. Karibu sana uweze kuwa pamoja nasi. Kwa majina yako unaweza ukajitambulisha ili wakufahamu. Karibu.
Mimi jina langu ni Elias Joshua Msuka, ni babu yake na Msuka Emmanuel.
Naomba ni utupe historia fupi ya kijana huyu Msuka tangu alipozaliwa mpaka alipojiunga na huduma hii ya maendeleo ya mtoto na kijana pale Shalom, au kwa jina maarufu anasema Compassion, mpaka sasa.
Huyu Msuka amekuwa kwangu akiwa na chini ya miaka kama 5, na sababu ya kuwepo kwangu ni baada ya kuwa ameondokewa na baba yake akabaki na mama. Sasa kipindi hicho nikawa naye na mpaka nimekuja kumuingiza shuleni mwaka siukumbuki vizuri mwaka, lakini alianzia darasa la kwanza hapa nyumbani kwangu na amefikia darasa la pili nafikiria au la tatu, ndio akajiunga na Compassion.
Na tangu umemlea Msuka na mpaka umri huu amefika na mpaka pale huduma ya Compassion ilipomfikia, ni mambo gani ambayo umeyanufaika kupitia huduma hii ya huduma ya maendeleo ya mtoto na kijana TZ 0823 pale Shalom?
Naweza nikasema mambo mengi, nikianzia na ujenzi wa nyumba yangu hii. Ni Compassion imehusika kununua vigae na mambo mengine madogo madogo. Weza kumjengea. Kuna boma liko kule kwenye kiwanja chake. Kwanza kabla ya hiyo walimnunulia kiwanja. Kiwanja hiko kimeanzishwa kujengwa na hadi kufikia leo hii kuna tegemewa kwa kupigwa bati, kupauliwa. Nafikiri maendeleo ni mazuri kwa sababu nyumba imevuka renta, kwa hiyo nasubiria kupauliwa tu. Na la pili, nimewahi kupata vyakula kutokana na Compassion. Kwa hiyo msaada nilioupata ni mwingi, ninaridhika nao.
Amina. Na kwa upande wa shule Msuka, Compassion inamsaidiaje?
Kwa upande wa shule, Compassion inamsaidia vifaa vya kutumia, mfano madaftari, kalamu. Ndivyo msaada ninaoona anatumia hivi.
Asante. Na maendeleo yake unayaonaje kwa maendeleo ya Msuka anapokuwa hapa nyumbani na anapokuwa shuleni, yani unavyomtazama kwa siku za baadaye?
Maendeleo yake anaendelea vizuri, ingawaje kunakuwa na ule nisemeje, uzembe, maana anakuwa anazembea kujisomea somea. Kwa hiyo hili Ningeomba walimu wa Compassion nao walitilie mkazo ili aweze kurudi katika njia. Alikuwa mtoto mzuri mwenye bidii na masomo, lakini kwa sasa masomo yameshuka.
Unaweza ukatuelezea ujana wako, historia fupi ambayo ulikuwa nayo mpaka sasa ulipofikia katika umri? Najua umepita vitu vingi na natamani kila kijana ambaye atakuwa anakusikiliza aweze kujifundisha kupitia historia yako mpaka umri huu ulipofikia wewe. Karibu mzee.
Mimi historia yangu ni ndefu kidogo. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya watoto 7 na nimelelewa katika makuzi ya Kikristo, na baadaye nikapelekwa shule, nikaanza shule, na ilikuwa mwaka wa 60 nikaanza darasa la kwanza. Nimesoma ilipofikia mwaka 60 na ngapi, mwaka 64, mwaka 64 nilifanya mtihani wa kuingia darasa la 5 na bahati mbaya sikufaulu. Kwa hiyo niliposhindwa kufaulu, mzee akanirejesha tena shuleni, nikarudia. Baadaye nikafaulu, nikamaliza elimu ya msingi. Baada ya kumaliza elimu ya msingi, sikufaulu tena pale. Nikaja nikakaa pale nyumbani. Baadaye nikaendelea tena, nikaendelea na shule mpaka nikafikia form 4, na baadaye nikajiunga na chuo, na chuo nilichokwenda ni chuo cha elimu Butimba. Nimefaulu masomo ya ualimu, nikaja nikaanza kufanya kazi ya ualimu, na ilipofikia mwaka 2010 nikawa nimestaafu ualimu. Kwa hiyo mpaka sasa mimi ni mstaafu wa ualimu.
Hongera sana kwa kuwa mwalimu, lakini pia kwa kufanya utumishi katika taifa na mpaka sasa ulipostaafu. Hongera sana babu.
Amina.
Ni changamoto gani ambazo vijana wanakutana nazo hasa wanapokuwa kule chuoni, baadaye wanapokuja tena huku mtaani? Ni mambo gani kwa sasa hivi ambao wanakutana unayaona kabisa enzi zile kipindi unasoma wewe yalikuwepo, lakini kwa sasa yamezidi? Karibu.
Mambo yanayowanyima watoto kufanya vizuri ni mambo ya utovu wa nidhamu. Utovu wa nidhamu unawasababisha watoto wengi washindwe kutimiza ndoto zao.
Naam, ulikuwa na mimi David Matias wa Shalom Youth and Child Creativity, na hapa tulikuwa na mlezi wa Misuka. Naamini umejifundisha mambo mengi na historia fupi umeweza kuipata ya kwake, lakini pia ya kijana wake ambaye anamlea ambaye ni Misuka. Karibu sana, uendelee kuwa pamoja nasi na kutufuatilia. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare ili na wengine waweze kupata mafundisho na taarifa zetu pale zinapotoka. Mungu akubariki, karibu tena. Asante sana. Karibu sana mzee, na tunakukaribisha. Mungu akubariki.
Amina, amina.
Asante.
Kazi njema.
Nashukuru sana mzee.
Ndio.